Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun wa kana bilmu'minina rahima. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu liyahdiya an-nasa ila sirati llahi almustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira, amma ba'd. Faya ibadallah, inna Allaha tabaraka wa ta'ala tafaddala alaykum biwujudi hadha an-nabiy al-karim wa rasuli sayyid sanad al-azim الرسول الأعظم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، حيث يقول الله سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم في الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا، إلى آخر الحديث. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون. Wapenzi katika iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimetuma sala na salamu kumlekezea kiongozi wa daraja bwana mkubwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye, familia yake na wote wale ambao kwamba walimwandama na kumsaidia mpaka dini ikafika sehemu ilipofika. Ama baada ya hayo, leo hii ndugu zangu katika iman, tutakwenda kuizungumzia mada ambayo kwamba kiufupi tu tutayazungumzia mambo sita ambayo kwamba huharibu amali. Mambo sita ambayo kwamba yanaharibu amali zetu zile ambazo kwamba tunazifanya. Na kabla tuingie pale, kiufupi tu napenda tuzungumze amani au salamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uzito wake na salamu yale ambayo kwamba yatakuja baada ya mimi na wewe tutakapojipendekeza na kujiingiza katika wito wa neno salamu, na vile vile tija na ubora ambao kwamba utakuja baada ya mimi na wewe tutakapokuwa tumedumu ndani ya salamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufungulia katika maudhui yetu ya leo muda pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, katika aya namba 8 Surat al-Baqara, Allah anasema wa minan nasi man yaqulu amanna billah, na kuna watu ambao kwamba wanasema wamemwamini Mwenyezi Mungu alotukuka. Wa minan nasi, na kuna watu man yaqulu, wao husema, hudiriki hasa kusema amanna billah, kwamba tumemwamini Mwenyezi Mungu, wa bil yaumil akhir, vile vile tumeiamini siku ya mwisho, wama hum bimuminin, na ukweli wa mambo laiti utawafuata na kuangalia, na laiti utawafuata na kuyaona matendo wanayoyafanya, ukweli kabisa wanaingia moja kwa moja katika hii aya. Mwisho wake ni kwamba wama hum bimuminin, ukweli wa mambo ni kwamba hawajamwamini Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala anaunganisha haya na maneno ambayo kwamba yanapatikana katika aya ya 11 ndani ya sura hii akisema, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, hawa ni wale ambao kwamba zama wanapoambiwa msifanye ufisadi, leteni amani, makinikeni, pendaneni juu ya hii ardhi, msifanye yale yaliyokuwa mabaya juu ya hii ardhi, fanyeni tu yaliyokuwa mema juu ya hii ardhi. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, zama wanapoambiwa msifanye ufisadi katika hii ni ardhi, qalu, wao husema kwa kuwazima wale wanaoambia, qalu, wao husema innama nahnu muslihun, sisi hatuharibu ila sisi tunatengeza. Mbona wale hamusalimiani nao? Mbona wale kwenu nyinyi hawapati amani? Mbona wale na nyinyi mko tofauti? Hivi ndio kutengeza ama hivi ndio kuharibu? Qalu, wao husema innama nahnu muslihun. Mbona hamuungani na jamaa zenu? Mbona kadha? Yani unawakuta wako tofauti kutokamana na mujtama wa Uislamu namna unavyotaka, ila hali wao pia nao pengine utawapata wana sifa na wanajiita kwamba wao pia ni Waislamu. Utawakuta katika sifa zao moja au nyingine wanajiita kwamba wao ni Waislamu, lakini laiti utachunguza na kuwa utabainikiwa kiusawasawa, muombe Mungu akubainishie, utawapata kwamba wao si Waislamu katika roho zao, utawapata si watengezaji kama ambavyo kwamba wanaongea. Allah Jalla Shanu anatuambia tukizungumzia salamu na tuidumishe salamu katika ndimi zetu. Allah anatuambia katika aya namba 58 ndani ya surati Yasin kwamba salamu qaula min rabbi rahim, salamu ni neno lake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Yaangalie maneno haya na hii salamu inazungumzwa area zipi na zipi na zipi. Allah subhanahu wa ta'ala neno salamu analipelekea kina nani na ni watu gani ambao kwamba inaelekea kwao amani kama hii? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati Zumar aya namba 73 akisema, wasiqa alladhina taqaw rabbahum, watapelekwa wale ambao kwamba wamemcha Mola wao, ila jannati zumara, mpaka katika geti la pepo. Hata idha jauha, mpaka wakifika hapo, wafutihat abwabuha, na hiyo milango ya pepo itafunguliwa. Waqala lahum, kisha wataambiwa khazanatuha, ingieni. Natija, neno gani linafuata? Allah anasema salamun alaikum. Watu ambao kwamba wanapeana salamu hawa wako karibu na pepo. Watu ambao kwamba wanapeana salamu, wanasalimiana, hawa wanayo harufu, hawa wanazo ishara, hawa wanaifuata desturi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka wawe nayo. Kwa sababu gani? Watu ambao kwamba wataambiwa amani iwe juu yenu ni watu wa peponi. Kwa mnasaba wa aya namba 73 ndani ya surati Zumar, Allah atawaambia salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Qur'ani bado akituambia watu wanaopeana salamu, watu wanaoipenda amani, watu ambao kwamba wanapendana wenyewe kwa wenyewe, watu ambao kwamba hawana vurugu wao katika haya maisha, watu ambao kwamba hawana vurugu katika haya maisha. Allah anawasifu akisema wa ibadur rahman, na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ladhina ni wale ambao kwamba yamshuna ala al-ardhi hauna, wanatembea juu ya hii ardhi kwa upole. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wale waja wanaopendeza mbele ya Allah, ladhina ni wale ambao kwamba yamshuna ala al-ardhi hauna, wanatembea juu ya hii ardhi kwa upole, hawarukiruki, hawana design eti mtu amekunja. Utampata mtu kakunja mikono, labda umpate mtu shingo amepeleka mbele anateseka, huyu mpate ni kama anachechemea, yule mpate akitembea kama anarukaruka, mwingine kama. Huu si mwendo ambao kwamba ameuridhia Allah, bali Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza maneno yaliyokuwa sahihi akisema wa ibadu rahman, na waja wa Mwenyezi Mungu, waja mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Ladhina ni wale ambao kwamba yamshuna, wanatembea ala al-ardhi hauna, juu ya hii ardhi kwa upole. Wa idha khatabahum jahiluna, na zama wataposemeshwa ni watu maneno ya kipuzi, maneno ya kijinga, qalu, wao husema salama, ama wao huwajibisha majawabu yaliyokuwa mazuri ya rehema, yaliyokuwa na amani. Ndugu zangu katika iman, salamu inajenga mimi na wewe tuweze kupendana. Salamu inajenga mimi na wewe ili tuweze kuhurumiana. Salamu inajenga mimi na wewe ili tuweze kuwa karibu. Kwa mnasaba wa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, sisi sote ni kitu kimoja, sisi sote ni wamoja. Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna khalaqnakum min dhakari wa untha, hakika sisi tumewaumbeni waume kwa wake, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, kisha tukawajalia mataifa mbalimbali na makabila tofauti tofauti, litaarafu, lengo kuu ni kwamba mjuane tu. Inna akramakum inda Allah, hakika yule aliyokuwa bora mbele ya Allah atqakum, yule mbora wenu mbele ya Allah ni yule anomcha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwa kutotaka kuyakumbuka haya na kwa kutotaka kuyatumia haya ili haya yaweze kutusaidia, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia walaqad dhara'ana li jahannam, hakika tumeuumba moto wa jahannam. Allah anatupa tahadhari tuwe tunaishi na huku tunachunga. Allah anasema walaqad dhara'ana li jahannama, hakika tumeuumba moto wa jahannam na tumeuandaa moto wa jahannam, na wataingia ndani ya moto wa jahannam kathiran min aljinni wal ins, wengi kutokamana na majini na binadamu. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wanazo nyoyo hawazingatii, wanazo nyoyo hawana huruma, wanazo nyoyo hawana utu, wanazo nyoyo hawazingatii. Kwa nini tumewapea nyoyo hizo? Walahum uyunun la yubsiruna biha, wanayo macho haya, macho yao hayaoni kheri, kwamba hii ni kheri, wakabobea ndani ya kheri, ila siku zote wanaona shari na kupambaukiwa ni shari, na wanakulia ndani ya shari mpaka wanataka kuondoka juu ya mgongo wa ardhi wakiwa bado wanafanya shari. Walahum adhanun la yasmauna biha, wanadamu hao wanayo masikio mema kama haya tunayoambiana, wao hawasikii wala hawawezi kufuata, hawasikii wala hawahamasiki na hayo, isipokuwa watahamasika na mambo tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule ambaye kwamba atakusanyikiwa na sifa kama hizi zote, yule ambaye kwa lile pote ambalo kwamba litakuwa lina moyo halizingatii, lina macho halioni macho hayo, lina masikio halizingatii kutokamana na masikio hayo, watu hawa kala an'am, Allah anasema watu hawa ni sawa na wanyama, bal hum adallu, lakini wanyama ni bora. Allah anasema ulaika humul ghafilun, hao ni wale waliojisahau. Leo hii ukiwa wapenda sana kusalimia watu, wafikiria labda una haja. Watu wakikuona sana unaizungumza kwa kuitaka amani na kuitafuta amani, watu watasema labda huyu ni ombaomba, ama kuna kitu fulani anataka kubenefit. Mtu kama huyu kwa nini anatulingania kwamba eti tuwe tunapendana? Kwa nini anatulingania kwamba tupeane salamu? Salamu hushibisha. Mtu mwingine atamsalimia atakwambia mimi sina bwana, sina njaa bwana, mimi sina njaa ya salamu, unaweza kwenda tu bwana. Lakini mwangalie Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadafu kabisa ya haya maneno yetu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi ambayo kwamba mashuhuri na hadithi mzuri, akituambia hadithi ambayo kwamba wa an Adi bin Hatim radhiyallahu anhu qala, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Adi bin Hatim radhi ya Allah imwangame, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume rehma na amani zifikie Mtume amesema, sitatun ashia, mambo sita au vitu sita, tahitul a'mal, vinaharibu matendo. Vitu sita huchoma matendo yako ya kheri. Mambo sita yanaharibu vitendo vyako. Amal ula, ama cha kwanza, ishtighalu biuyubi lkhalq, kujishughulisha sana na aibu za viumbe, kujishughulisha sana na aibu za watu kuliko kufuatilia mambo yaliyokuwa yako. Ama thani, ama jambo la pili, waqaswatul qalbi, kuwa na roho chafu, kuwa na roho chafu, kuwa na roho mbaya. Roho imekuwa ngumu mpaka salamu yenyewe wewe ni mchoyo.
Wa hubu dunia, na kupenda mno dunia. Siku zote bora baya limfike mwingine, lakini kwako lisikufike. Siku zote unataka kuwa na raha, lakini watu wengine wapate shida. Siku zote unataka kujihisi bora, wengine wao wamedharaulika. Wa hubu dunia, na kupenda mno dunia. Wa qila alhaya, na kuwa wewe huna haya na kukosa haya. Leo hii ulimwengu watu hawana haya. Hivi ni wangapi na wangapi umesikia habari zao? Hivi wako watu wanatembea na mabinti zao, watu wanabaka, wasichana wanatembea uchi, wamama wanabakia vichwa wazi. Leo hii watu wanawapiga wazazi peupe. Waqilatul haya, watu wanafanya maasi wazi wazi. Yule akionyesha dhambi hili, mwingine anataka kuonyesha jipya. Yule akionyesha dhambi lile, mwingine anataka kuonyesha lake, ili yeye aonekane na umahiri wa kutenda makosa kuliko mtu mwingine. Waqilatul haya, na kukosa haya. Leo hii tumekosa haya mpaka tunaweza kufanyia na introduction kwamba huyu ndiye msichana au huyu ndiye mwanamke niliyecheza naye. Leo hii watu wameenda kukosea mpaka unakwenda leo hii tunakwenda mpaka kujidhihirisha watoto namna ambavyo kwamba tumewapata. Leo hii tumeenda kukosa haya mpaka tunalea watoto ambao kwamba si wetu ndani ya majumba na wala hatuna wasiwasi. Waqilatul haya, na kukosa haya, kwani alokuwa na haya na uongee ukweli, alokuwa na haya ni yule alokuwa na imani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watulul a'mal, watulul amal, na yule ambaye kwamba ana mambo mengi, amezidisha maasia mengi, wala hatamani kurudi nyuma na kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalimu la yantahi, na dhalim, na mwenye kudhulumu ambaye kwamba anatamani kila uchao aendelee, wala hafikirii kwamba arudi nyuma atake toa, atake msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ajiingize katika toa. Hadithi hii imepokewa na Bukhari. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia fauka ya yote yote haya turudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala, tupendane, turudi kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuondoshe roho chafu, tuwe wema. Bwana Mtume anatuambia silu man qata'aka, muunge yule mtu alokukata, wa ahsinu ila man asaa ilaika, ndani ya mambo mema, yale mema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda wewe uyafanye na mimi niyafanye. Moja kati ya yale mema, silu man qata'aka, mfanyie mema au muunge yule alokukata. Na la pili, wa ahsinu ila man asaa ilaika, alafu mfanyie wema yule alokufanyia uovu. Wa qul alhaq, la tatu, zungumza ukweli, walau ala nafsika, hata kama ni nafsi yako yenyewe pia ikumbushe ukweli. Sisi leo tumekuwa mahiri, tunazungumza urongo mpaka sisi wenyewe tunajidanganya. Hadithi hii nayo imepokewa na Bukhari. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza maneno ambayo kwamba yapo katika hadithi al-Qudusi, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Aba Huraira. Aba Huraira anasema imetokamana na Mtume, rehma na amani zifikie Mtume, anasema adadtu liibadi salihin, nimeandaa special kwa waja wangu wema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nimewaandalia special waja wangu wema, ma la ainu ra'at, kitu ambacho kwamba hata jicho halijaonapo, jicho lenyewe halijaona yale maandalizi niliyoandaa kwa ajili ya waja wangu wema. Wala udhunun sami'at, wala sikio halijasikia utendeti wa habari kama hiyo. Wala khatara ala qalbi bashar, wala moyo haujafikia kiwango cha kutamani kama hicho, kwa sababu kila ukitamani pepo, ukifikiria iko hivi, pepo iko zaidi tofauti ya vile unavyofikiria. Hadithi hii imepokewa na Imamu Ibn Majah. Wakadhalika Bwana Mtume rehma na amani zifikie katika hadithi nyingine ambayo kwamba imetokamana na Aba Huraira. Aba Huraira anatuambia na kutufundisha njia nyepesi. Aba Huraira anatuambia maneno ambayo kwamba ameyapata kwa Mtume, ambayo kwamba ni njia nyepesi ya mimi na wewe tukijilea ndani ya malezi kama yale, tukiwalea jamii yetu, tukiwalea watoto wetu, bibi zetu na waliotuzunguka, wakizoea haya, mimi na wewe pepo itapata usahali na tutaishi tukipendana. Kwa sababu gani? Hadithi ambayo kwamba imetokamana na Aba Huraira. Aba Huraira anasema amesema Mtume, la tadkhulu jannata hatta tu'minu, Wallahi hamtaingia katika pepo mpaka muwe mmemwamini Mwenyezi Mungu. Hamtaingia katika pepo mpaka mumwamini Mwenyezi Mungu. Hamtaingia peponi mpaka mumwamini Mwenyezi Mungu. Wala tu'minu hatta tahabu, na wala hamtamwamini Mwenyezi Mungu mpaka mpendane. La mwanzo, hamtaingia peponi mpaka mumwamini Mwenyezi Mungu, na hamtaamini nyinyi. Huko kuamini kwenyewe mtakuwa nyinyi hamjaamini mpaka mpendane. Bwana Mtume akaendelea akasema, awala adullukum ala shay'in, hivi nisiwaambie jambo, idha fa'altum tahabbtum, jambo ambalo kwamba mkilifanya hilo ndo litaleta kupendana kwenu. Bwana Mtume anawauliza masahaba, masahaba walivyotaka kujua akawaambia, afshu salamu bainakum, peaneni salamu kati yenu. Leo hii ukisalimia onekana mshamba, huna kazi ya kufanya, wewe ni ombaomba, wewe kuna kitu labda unataka, ndio maana mdomo wako umeishiwa na maneno, faili ya akili yako inafutika ya maneno hauna. Bali kama ungekuwa unafahamu na una akili usingeleta salamu kwa leo hii namna vile tunavyoishi. Hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abi Yusuf bin Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu qala, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, asema nimemsikia Mtume rehma na amani akisema, ya ayuha nnasu, enyi watu. Hapa hawakuambiwa waumini, hapa hawajaambiwa Waislamu, bali wameambiwa watu wote. Bwana Mtume anasema ya ayuha nnasu, enyi watu, afshu salama, peaneni salamu, wa at'imu ta'ama, kisha mlishane vyakula vyenu, wasilu arham, alafu ungani udugu, wasalu wannas niyam, kisha mswali wakati watu kama wamelala usiku, yani swalini swala za usiku, tadkhulu jannata bisalam, kwa kufanya hivyo mtaingia peponi kwa amani. Kisha waalam, na kisha tambueni, jueni ya kwamba kullukum li Adam, nyote mmetokamana na Adam, wa Adam min turab, kisha Adam ametokamana na mchanga. La fadla al-arabii wala ajami, hakuna ubora wa mtu, hakuna ubora wa Mwarabu wala Mwajemi, illa bittaqwa, isipokuwa kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tukimalizia, Bwana Mtume rehma na amani zifikie, katika hadithi iliyotokamana na Aba Hurairah, Bwana Mtume anasema kullu salamin minan nas alayhi sadaqa, kila salamu utawapatia watu unalipwa kana kwamba umetoa sadaka. Wewe unalalama, mimi sina cha kutoa, sina mali, sina iyali, sina chochote, sina sinani, sina kitu kiufupi. Je, na uwezo wa kutoa? Angalia Uislamu ulivyokuwa na raha, Uislamu namna unavyomjali mpaka ule mtu wa chini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kullu salami, kila salamu, minan nasi alayhi sadaqa, kila salamu utakayompatia mtu unahesabiwa kana kwamba umetoa sadaka. Kila yaumi tatluu fihi shamsi yadlu baina nnasi sadaka, kila siku ambayo kwamba itachomoza jua, kila siku inayotoka jua, alafu siku hiyo ukaifanya uadilifu ama ukawafanyia watu uadilifu, unalipwa kana kwamba umetoa sadaka. Hadithi hii imepokewa na Bukhari. Ndugu zangu katika iman, hadithi hii inapatikana katika Sahihi Bukhari. Wakadhalika, haya yote tunaambizana ili mimi na wewe tuweze kuwa na mapenzi ya kweli kati yetu, mimi na wewe tuweze kufanya yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia, na wakati tukiyafanya Allah atayapenda, na kwa kuyafanya hayo tutakuwa ni waumini, haki ya kuwa waumini. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadhi. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu. Mwenyezi Mungu atujalie mimi na wewe tuwe ni miongoni mwa wale ambao kwamba ni wenye kusikia na kufuata. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.